Hello, habari za leo, karibu katika chaneli yetu ya WS Clinic. Leo tutaongelea tiba au dawa ya kuondoa harufu mbaya mdomoni, kuondoa harufu mbaya kinywani. Hii ni changamoto ambayo imekuwa ikiwakumba watu wengi sana na wengi imekuwa ikiwaondolea kujiamini na pengine kukimbiwa na watu. Ndugu yangu, kumbuka unaongea na mtu ambaye anatema. Wengi wanasema vijana sasa hivi anakuambia anatema cheche mdomoni sana. Kwa hiyo kama una changamoto ya kutema cheche mdomoni, unatoa harufu mbaya mdomoni, ndugu yangu, basi kuna namna ambavyo unakuwa msumbufu kwa watu, lakini pia wewe mwenyewe unajikera. Kama una harufu mbaya mdomoni, wengi huwa wanajijua kabisa kwamba mimi na harufu mbaya mdomoni. Lakini pia wengi hawatakuambia kwa sababu unaweza ukakuta wewe ndo bosi wao, wewe ndo unawapa riziki. Ni ngumu sana mtu kuja kukuambia. Mtu anayekuambia ujue anakuwa amejitoa. Na ikitokea mtu akakwambia ukweli, basi huyo mtu siku moja, hata siku moja usije ukamchukia, kwa sababu anakuambia uhalisia. Kuna vitu ambavyo ukiona yeye amesema, na maana kuna watu wengi vinawakera. Lakini pia hata kwenye ndoa, kama ni mwanaume unatema cheche, basi kuna namna ambavyo sio sawa. Kama ni mwanamke pia kuna namna haileti hali nzuri, na maana mnaweza pia wengine kama shindwa kuvumiliana, utakuta mtu ataendelea na maisha yake. Inatokana na nini? Inatokana na kuwa na harufu mbaya kinywani. Kwenye video ambazo zimepita tumeshaelezea namna ya kuondokana na harufu mbaya pani, kuna namna ya kuondokana harufu mbaya mwilini. Kuna watu yani wana shombo, yani akipita ujue ni shombo. Lakini pia kuna tiba kwa wanawake ambao wana harufu mbaya ukeni. Hizo yani swala la harufu, tunasema mtu ni harufu, mtu ni kunukia. Kwa hiyo kama wewe unakuta unukii vizuri, ndugu yangu, ni changamoto. Kwa hiyo kama mdomo wako unatema cheche, basi inaweza kusababishwa na bakteria, lakini pia inasababishwa na meno na kutoboka. Sasa kuna namna ambayo unaweza kuondokana na hiyo changamoto. Cha kwanza, azingatia muda wa kupiga mswaki. Piga mswaki. Sasa wengine wanapiga mswaki asubuhi na jioni. Piga mswaki kila unapomaliza kula. Itakusaidia kutengeneza kinywa chako kiwe safi. Lakini njia nyingine ya pili ambayo tutatakiwa kuitumia ukiwa hapo nyumbani, hakikisha unatafuna mbegu za shomari. Mbegu za shomari, mbegu za shomari wengi wanafahamu sana sana. Wengi kama utafahamu basi utatuambia hapo chini kwenye comment, itaweza kuonesha namna zinavyofanana. Tafuna mbegu 5 mpaka 10 kwa siku. 5 mpaka 10 kwa siku zitaweza pia kukusaidia kuondokana na harufu mbaya mdomoni. Wengi wamesaidika na njia hii ya kutafuna mbegu za shomari. Lakini namna nyingine pia hii tengeneze tena, hii ilitakiwa tuiseme hiyo ya kwanza, kunywa maji asubuhi unapoamka kabla hujafanya chochote, kwa sababu tunasema kuwa na harufu mbaya mdomoni inasababishwa pia na mfumo wako wa mmeng'enyaji kuwa dhaifu. Kuna watu wanakuwa mfumo wao wa mmeng'enyaji ya chakula kuwa dhaifu, inasababisha kuwa na changamoto ya kuwa na harufu mbaya kinywani. Ndio maana pia ukuta watu wa vidonda vya tumbo, ukuta watu wa acid reflux, utakuta pia na vinywa vyao vinakuwa haviko sawa. Hakikisha unapoamka asubuhi, kabla ya chochote, kunywa maji yako asubuhi ya bali ya kawaida, maji ya kawaida ambayo sio ya uvuguvugu au ya moto, ya kawaida tu yalikuwepo. Kunywa maji yako asubuhi kabla hujala kitu chochote. Hiyo ni lifestyle ambayo ya kwanza inatakiwa uifanye kila siku asubuhi. Lakini pia njia nyingine, hakikisha unakunywa maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na limao. Ina maana utachukua kipande chako cha limao, utakamulia mle kwenye maji ya uvuguvugu, utakunywa at least kwa siku mara mbili. Fanya hivyo mara mbili ndani ya siku 14 na changamoto itakuwa imeisha. Lakini mwisho utatakiwa kuwa na vitunguu swaumu. Ya vitunguu swaumu utakuwa na meza na punje tatu za vitunguu swaumu na maji ya uvuguvugu. Fanya asubuhi, mchana na jioni. Usitafune, kwa sababu ukitafuna na vyenyewe vinakuwa na harufu mbaya mdomoni pia. Yani mtu akisikia vile vitunguu swaumu, kuna namna ambavyo hajisikii vizuri. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ili kulinda afya yako na ya kinywa na meno, basi hakikisha una meza tu na maji ya uvuguvugu. Usitafune, meza tu, halafu uendelee na shughuli zako.
Hiyo ni namna nyingine ambayo utaifanya, lakini mwisho chai yako iweje sasa? Chai yako iwe na viungo vifuatavyo. Hivi viungo vifuatavyo vinakuwa ni antibacteria, kwa hiyo vitakusaidia kupambana na ugonjwa ulio changamoto hii ya kuwa na harufu mbaya kinywani. Kwanza takiwa kuwa na iliki, tangawizi, lakini utakiwa kuwa na mdarasini. Basi huu unga utauchanganya kwenye uzani sawa. Ukishamaliza basi utakuwa unaweka kwenye maji ya uvuguvugu na kunywa ile asubuhi na kunywa ile mchana na unakunywa hivyo jioni. Basi utafanya hivyo ndani ya siku 14 na basi baada ya hapo utakuwa umepata matokeo. Alikumbushe, tuambie hapo chini kwenye comments. Tunasema sharing is caring. Mimi na share na ninyi na wewe share na sisi. Tuambie hapo chini ulimalizaje changamoto ya kuwa na harufu mbaya kinywani. Hiyo changamoto ulimalizana nayo vipi? Au ulitumia dawa gani ya kuweza kuondokana na hiyo changamoto? Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza na kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Pia tuambie ni changamoto gani ambayo inakutesa, ambayo inakunyima usingizi, inakukera hasa. Tuambie hapo chini na sisi tutaweza kukupa namna ya kuondokana na hiyo changamoto ukiwa hapo nyumbani. Karibu na Mungu akubariki.